Rambo, saa zile nini imepungua kwetu, nyumba zetu zilikuwa zaangaliana. So saa ile chakula imepungua kwetu, alikuwa dada alikuwa ndio Dida. Walikuwa wameinua waya. So anapakua kwa dirisha ya jikoni, anapakua Oti Rambo ananiletea.
Na ilikuwa ni exchange program.
Hapana, si exchange, yeye ndiye anapakua. Yeye kwake dadake babake alikuwa amefariki, lakini mamake alikuwa na kazi mzuri sana. So walikuwa wako well off. So tukaishi kwa maisha magumu kabisa. Lakini hapo baadaye tukatoka, nikatoka Parklands, nikatoka St. Peter Clever's Primary School, nikakwenda nikaitwa Nairobi, lakini kuwa na shida ya hiyo pesa za boarding, so nikakuwa transferred somehow. Hizo mzee alikuwa amerudi about maybe 4 6 months earlier, kitu kama hicho. Nikapelekwa Parklands Boys High School.
Unasema
Parklands Boys High School pia iko hapo, pia ni njia ya kutembea. It's approximately 11 kilometers from nyumbani. So hapo ni jogging tu asubuhi, ume jog umeenda
Umesema maisha yako ilikuwa ni kutembea tu CBD hapo karibu na
CBD pia si karibu, it was 9 kilometers kutoka Ziwani kwenda shuleni.
kila morning.
Unapita pale Kamukunji Police Station, unapita hapo kwa OTC, hapo Salvation Army, unaingia St. Peter Clever's Primary School. Pia kwenda shuleni napitia Kariakoo Estate, napitia Jeevanjee Estate, napita Ngara Estate, napita Aria hapo Aria Girls na Ngara Girls, napitia kando ya Jamhuri High School, naingia Parklands Boys High School.
Hayakuwa maisha ambayo yalikuwa rahisi, lakini kama mtoto, ndoto yako ilikuwa gani? Wakati ambapo unajipata ukitafuta chakula kwenye hizo pipa, wengine unajipata OT akikusaidia na wengineo, lakini kila mtoto ana ndoto. Ndoto yako ilikuwa gani?
Nilikuwa nataka urubani, nilikuwa nataka kuwa pilot kidogo, lakini hapo baadaye nikabadilisha.
Pilot. Nini kilikufanya ubadilishe?
Baada ya kumaliza form 4, unajua unaitwa university, inabidi lazima uende kwa NYS.
Yes. NYS mwanzo, si kama wakati huu.
Lakini wakati huo babangu alikuwa ashakuwa diwani the year before. So baba yangu Kansela Kitavi akanipatia kibarua kama outdoors cashier.
Yes.
Outdoors cashier, unapewa kazi ya kusupervise kwanza. Na mimi ni mchanga sana, nikapata watu mang'aa pale City Hall. Nikawaambia, wakaniambia I think ni shilingi 800 na kitu.
Wakati huu unalipwa pesa ngapi?
Na 800, I think it was 865 or 875 mahali hapo. Nilikuwa mshahara yangu kwa mwezi. So nikatolewa hapo, huyo director akaniambia hapo utakulwa na hawa. Yes, you know you are your boss. You will not will maintain your salary, but wacha kupatia mahali utaenda kufanya kazi nje. Nikaenda nikafanya kazi kwa car park. So kufanya kazi kwa car park ambayo nilikuwa ndio duty ya pili. Ya kwanza nitaacha ilale vile ilivyo. Ambayo nilikuwa duty ya pili.
Mbona ya kwanza unaacha iende? Mbona ya kwanza unataka iende? Na hiyo ndio tunataka pia kusikia.
I was a messenger.
Which is okay.
I was a messenger.